Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na Lindi FM Radio, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Mchungaji Dr. Winfrida James Rwezaula, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya watoto katika kanisa letu la EAGT. Kipindi kilichopita tuliangalia somo lililohusu maadili na tukaona jinsi ambavyo wazazi na walezi tunayo nafasi ya kuandaa watoto kupata kibali kwa Mungu na kwa watu. Maana yake watoto wakafikia viwango vya kuwa na matendo mema. Katika mchakato wa kumwandaa mtoto awe na tabia njema, leo tutaangalia tabia njema, hatutaangalia tabia njema tena, lakini tutaangalia namna ya kuitengeneza tabia njema ya mtoto kupitia katika kumrudi au katika marudi. Kwa hiyo niseme somo letu la leo litahusu marudi kwa mtoto. Marudi kwa mtoto au kumrudi mtoto. Na kabla hatujaendelea, hebu tumwalike Mungu awe pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu ambaye unataka watu wako wafanye vyema, kuanzia watu wazima, watoto wadogo, hata vijana. Na sisi wazazi na walezi tunayo nafasi nzuri ambayo umetukabidhi. Hivyo tunapoenda kujifunza siku ya leo, tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie ili tukawe ni walezi wazuri ambao tunaweza tukatokeza matokeo yanayoleta utukufu wa Mungu, na zaidi watoto wakawa ni watu tegemewa katika jamii. Ninakushukuru Baba, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, kama ambavyo nimekwisha kueleza kwamba leo tunaenda kuangalia juu ya kumrudi mtoto. Kabla hatujaendelea zaidi, nataka tuangalie tafsiri ya neno marudi. Tafsiri ya neno marudi. Marudi ni maonyo anayopewa mtu kuepuka kufanya vitendo vibaya. Marudi ni maonyo anayopewa mtu, yani hapa ninasema ni maonyo anayopewa mtu ili aepuke kufanya vitendo vibaya. Lakini pia tafsiri ya pili ya neno marudi ni adhabu. Yani ile ya kwanza ni maonyo, lakini ya pili ni adhabu. Yani tafsiri ya pili ni adhabu anayopewa mtu kuepuka kufanya vitendo vibaya. Yani mtu anapewa adhabu ili aweze kuepuka kufanya vitendo vibaya. Sasa maana yake mimi kama mlezi au mzazi nina nafasi za aina mbili. Maana yake mtoto anapokuwa amekosea au anapoelekea kukosea, nina wajibu wa kumuonya, lakini pia nina wajibu wa kumrekebisha, maana yake kutoa adhabu. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 5 mpaka wa 7. Waebrania 12 mstari wa 5 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudi ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana umpenda umrudi, naye umpiga kila mwana amkubaliye. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana haramu ninyi, wala si wana halali. Maneno haya ya kifungu cha Waebrania yanatuonyesha kwamba swala la kumrudi mtoto au la kumrudi mtu aliyekosea au swala la kumrudi mtu mwenye makosa, anaweza kuwa mtu mzima, ni swala la kimungu. Mungu mwenyewe anaturudi tunapokuwa tumekosea, hawezi kutuacha. Hivyo mzazi na mlezi ujue huu ni wajibu wako, kwa sababu mtoto hatafanya yaliyonyooka siku zote, na pale anapokuwa amefanya yale ambayo hayajanyooka, mimi mlezi na wewe mzazi au mzazi, maana kuna watoto wanalelewa, lakini pia kuna watoto wamezaliwa. Sasa haijalishi amezaliwa kwenye familia, haijalishi umemleta kumlea, haijalishi unamlea kwa namna moja au nyingine, tutaangalia maeneo ya kuwalea watoto na kuwarudi. Lakini ujue wewe usipofanya hivyo, yule mtoto unamuingiza katika kundi lingine. Biblia inasema yule asiyeonywa, yule asiyerudiwa au asiyepewa adhabu wakati wa kosa, huyu sio mwana halali. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza wana haramu, tunaweza tukatengeneza wana wasio halali ikiwa hatutawarekebisha. Na hii mara nyingi inajitokeza wakati mwingine mtoto anaweza akawa na upungufu, labda ni mlemavu wa macho, labda ni mlemavu wa kiungo kimojawapo, labda mikono, labda miguu. Sasa mzazi unapitiliza, unasahau kwamba huyu hata kama ana mapungufu ya kiungo, lakini kwa habari ya tabia hicho ni kitu kingine. Na kama hatutamrekebisha, maana yake tunampeleka mahali ambapo huyu mtoto hawezi kufaa jamii, hawezi kuifaa familia. Niliwahi kusoma kisa kimoja, sasa sijui kama ni cha ukweli au ni vipi, lakini nilikisoma kwamba kuna mtoto alikuwa kwenye kijiji. Yule mtoto alikuwa na tabia mbaya, tabia mbaya, anatukana watu, anabaka watoto wa watu, anaenda anafanya mambo mabaya. Sasa wakimsema mama anakuja juu, wakimsema mama hataki mtoto wake asemwe. Na wakati mwingine watoto kama hao, hata kama angepelekwa polisi, mama yuko tayari kulipa gharama ili huyo mtoto atoke. Lakini kile kisa kinasema, kile kisa nilikisoma kwenye kitabu kimoja. Kile kisa kinaonyesha yule mtoto alikuwa baadaye siku moja akawa amemvizia mama yake, akapanda juu ya dari, akadondoka ndani ya chumba, akambaka mama yake. Sasa unaweza ukaangalia kwamba tukilea tabia, mwisho wa mwisho ile tabia inaweza ikatugeuka. Na mara nyingine hivi vitu vinatokea si kwa walemavu tu au si kwa wenye upungufu. Kama mtoto amezaliwa labda wazazi wawili wote hawapo au mmoja wapo hawapo. Sasa mtu anahisi kama huyu akikosea kule kumrekebisha ni kama kumletea maumivu. Lakini swala la kumrekebisha mtoto halina mahusiano na kufiwa na wazazi, halina mahusiano wa mapungufu ya viungo, halina mahusiano kwamba kwa sababu alizaliwa ni mvulana katikati ya wasichana 15 au alizaliwa ni mvulana katikati ya wasichana, hiyo haina uhusiano. Hapa tunafundisha namna ya kurekebisha tabia na mtoto aweze kuenenda salama. Sasa wakati mwingine ni lazima tuishi au tuenende au tuwalee watoto kulingana na neno la Mungu linavyotuelekeza. Kama hatutafanya hivyo, tunataka kujenga tabia ambazo si tabia za kimungu, si tabia za weredi, ni tabia ambazo zimelenga kuzaa mtoto huyu ambaye si mtoto bali ni mtoto haramu. Sasa nimejaribu kubaini maeneo matatu katika somo letu la leo, maeneo matatu yanayohusika kurekebisha tabia za mtoto. Eneo la kwanza nimelipa jina ni nyumbani.
Eneo la pili nimelipa jina ni kanisani. Eneo la tatu ni shuleni. Sasa hapa shuleni nitaunganisha pamoja na jamii, lakini leo tutaangalia hayo maeneo matatu: nyumbani, kanisani na shuleni. Na niseme hivi, ndugu mtazamaji, mtoto anapokosea nyumbani, mtoto anaweza akakosea nyumbani kule tunakoishi, kule kwa baba na mama. Mtoto anapokosea nyumbani, kosa linaweza kuwa wazi na linaweza kuwa dogo, linaweza kuwa kubwa, linaweza kuhusisha na watoto wengine au ni yeye mtoto peke yake, kwa sababu nyumbani tunatarajia kuweko na vitu tofauti tofauti. Sasa mtoto, mimi niseme nyumbani, kama tunataka kujenga tabia, asiwe anapewa adhabu na kila mtu. Kwa mfano, kaka mkubwa anacharaza, dada yake naye anampelekesha, alafu msichana wa kazi naye anapiga, baba anapiga saa nyingine na mkanda, alafu sio baba na mkanda tu, anakuja mama anapiga na mwiko. Sasa huyu ni mtoto, na adhabu lengo lake kama tulivyoona kwenye tafsiri ni kurekebisha au ni kuzuia tendo baya lisiendelee kufanyika. Sasa kama ni kuzuia, watoto wengi wameharibikia majumbani kwa sababu anakuwa akiguswa na
Twende.
watoto wengi wale pale nyumbani wanapokuwa wanalelewa, nyumbani panaweza kukawa ni chanzo cha uharibifu kwenye maisha ya watoto wetu. Yaani mtoto anakuwa anasikia sauti nyingi, huyu piga teke, huyu fanya hivi, huyu fanya hivi. Lakini mimi niseme, ndugu mtazamaji, nyumbani ni mahali salama kwa mtoto. Kama vile ambavyo sisi watu wazima, hata kama umechoka unatamani uende nyumbani upumzike. Mtu akichoka ofisini anasema ngoja nikapumzike nyumbani. Mtu kama labda amekorofishwa njiani au barabarani, ngoja nikatulize kichwa nyumbani. Lakini kwa mfano mtu mzima unapokuwa umepata stress au watu wamekuvuruga, unasema mimi naona nikapumzike hotelini, ngoja nikapumzike hotelini au guest house. Hiyo ni shida tayari. Nyumbani ni mahali pa kupumzika. Nyumbani ni mahali pa kupata mahitaji. Nyumbani ni mahali pa kupata faraja. Sasa hata kama mtoto anakosea, anahitaji asidundwe dundwe, asipewe makauli makauli. Hapana. Kitu cha kwanza, kwa kuwa ni lazima adhabu iendane na umri na kosa na mazingira na wakati. Kwa hiyo mimi ninashauri hivi, wazazi, kitu cha kwanza, kabla hujamwadhibu mtoto, mfundishe huku nyuma. Unaweza ukamwambia mtoto leo kapika ugali mbichi. Ulishawahi kumfundisha kusonga ugali? Labda hajasalimia mgeni, uliwahi kumfundisha kusalimia? Kwa sababu ninaposema umjulishe kosa, ninachomaanisha ni hivi: pale ulipomfundisha sasa amekosea kutokana na yale mafundisho, ndipo hapo unamwambia ukufanya jambo fulani na nilishakufundisha namna ya kufanya. Labda umefua nguo hazijatakata, lakini niliwahi kukufundisha namna ya kufua nguo. Labda unaanzia kwenye upindo, unaenda kwenye kwapa, unaifikicha yote. Sasa ukikuta ule upinda hujatakata, unamrekebisha kutokana na kile ulichomfundisha.
Nimesema kitu cha kwanza, mtoto ajulishwe amekosea nini kutokana na kile ulichomwambia au ulichomfundisha, lakini ajulishwe kosa kabla ya adhabu. Sio tandika tandika makofi, piga teke, miko, sijui vitu gani, yaani hujamwambia kakosea nini. Unasikiaga watoto wengine wanasema mimi sasa nimekosea nini? Mtoto analalamika, anasema mimi chacha nimekosa nini? Mjulishe kosa lake kabla hujampa adhabu, lakini uitumie fimbo au kidole au jicho. Ngoja tusome kitabu cha Mithali 13:24. Mithali 13, Mithali sura ya 13 mstari ule wa 24. Neno la Mungu linasema, yeye asiyetumia fimbo yake kumchukia mwanawe, bali yeye asiyetumia fimbo yake umchukia mwanawe, bali yeye ampendaye umrudi mapema. Umrudi mapema. Nina katoto ka ndugu yangu mmoja kalifariki kakiwa na miaka 8. Kale katoto kalipenda sana kupanda miti. Sasa mama alikuwa asemi chochote, na alikuwa anasema, huyo mama ndugu yangu alikuwa anasema, huyu mtoto anapenda sana kukwea miti huyu. Huyu mtoto alikuwa anapenda sana, yaani mtoto mtundu huyu, penda kukwea miti. Penda kukwea miti. Siku moja kumbe mtoto akatoka juu ya mti akadondoka. Na kwa vile mama alikuwa akimsifia sifia sana, alipodondoka hakusema. Baada ya mwezi mmoja mtoto alianza yani maumivu ya kifua, maumivu ya kifua. Wanamuuliza ulifanyaje? Anasema si mama, mimi nilikuwa napenda kupanda miti. Nitoka kwenye mti nikadondoka. Kumkimbiza hospitali, wanasema alishaoza kifuani. Sasa usipomrudi mtoto, Biblia inasema unamchukia. Usipomrudi wewe unachuki naye. Lakini Biblia inasema bali anayempenda mtoto anamrudi mapema. Kama unampenda mtoto wako, aidha uliyemzaa au unayemlea, mapema akiwa mdogo mfundishe. Pale anapokosea yale mafunzo uliyomfundisha, basi umrekebishe kwamba ili sio, yawepo makatazo. Lakini hapa nimesema tunatumia fimbo, lakini unaweza kutumia jicho pia, unaweza kutumia kidole. Kidole kinatumika kwa ajili ya onyo, jicho ni onyo, fimbo ni kurekebisha au kurudi. Kwa nini ninasema kidole? Yuko mtoto ukimnyoshea hivi kidole, hivi kidole chako, mtoto analia, maana yake anaogopa. Yuko mtoto ukimwangalia jicho la ukali, ukimwambia acha, acha, mtoto anaacha. Si kila saa kudunda, kupiga teke, si nini, lakini ni lazima yale matendo yasiyofaa yarekebishwe. Yale matendo yasiyofaa yarekebishwe. Mimi nina kajukuu kangu kadogo. Sasa hivi nimeanza kukafundisha namna ya kutupa uchafu. Kana mwaka mmoja na nusu, kwamba ukiwa na kitu kichafu weka hapa, hiki weka hapa, weka hapa. Sasa siku nyingine nikikuta ameweka mahali pasipo penyewe, maana yake namwambia hapa sio. Sasa naweza kutumia kidole, naweza kutumia jicho kali, namwambia toa hiyo, hamisha hiyo. Maana yake unajenga tabia ili huyu mtu akiwa mtu mzima awe mwadilifu.
Awe mwadilifu. Siku moja niliona picha ya Wajapani, ilinitia wivu sana. Wakasema Wajapani hawapandishaji watoto mashuleni kwenda shule, yani kwenye magari ya shule. Wakasema Wajapani wazazi hawasindikizi watoto nasari. Vitoto vinaenda makundi, vimeshafundishwa mahali pa zebra, namna ya kukrosi barabara, lakini wanafundishwa namna ya kutunza barabara. Na wanasema wakifika kwenye zebra, kitu cha kwanza wanainama. Wanapoinama pale, wao sio kwamba wanasalimia barabara, wanasema wanawashukuru wazazi waliojenga barabara nzuri, wakithamini kwamba vizazi vijavyo vitakaa katika barabara salama. Na wakasema sisi watoto wetu lazima watunze barabara, lazima watunze mazingira. Hawawezi kutupa takataka ovyo ovyo. Na siku nyingine niliwahi kuwa na watu wa Korea, wakasema ninyi mnakosea sana, mnafundisha usafi watu wazima ambao akili zao tayari ni kama zimeshafubaa. Wanasema sisi huwa tunafundisha watoto wadogo. Kwa hiyo ndio maana miji yetu ni misafi, nyumba zetu ni safi, hatuwezi kuexperience uchafu. Sasa sisi tusipowafundisha, lakini pia tukaacha kuwarekebisha, matokeo yake tutakuwa na watu ambao tabia zao sio nzuri. Lakini niseme pamoja na kutumia fimbo, kidole, jicho, ni huyu mtoto anahitaji maelezo ya kina juu ya kosa alilolifanya ili asije akalirudia tena. Aelezwe kwa kina juu ya kosa alilolifanya ili asije akalirudia tena.
Twende.
Usimpige bila kumjulisha kosa, lakini pia ukisha mpa adhabu mzazi umsamehe. Si akikaa hivi, unajua hata jana nilikupiga, unajua hata juzi nilikupiga, unajua hata kama mtoto amekosea msamehe. Yaani maana yake kama umemrudi umsamehe. Alafu usirudie rudie kosa lake ili asije akakata tamaa. Kila akikaa hivi, we uliibaga maharage. Kila akikaa hivi, we ulidokoa sijui vitu gani. Kila kuna wazazi mtoto anakuwa ngoja, yaani mtoto huyu, mtoto huyu, mtoto. Kazi sijui ni kukojoa kojoa su ovyo ovyo. Jamani, wewe mzazi, mbona na wewe una makosa yako watu hawayarudirudi kila siku? Ukisha msamehe, ukisha msamehe, ukisha mrekebisha, msamehe. Sasa twende kwenye eneo la kanisa. Kanisa ni makusanyiko fulani, na wale wanaohusika kukusanyika lazima tutengeneze amani. Na kosa ni vizuri likabainishwa kama limefanyika kanisani. Na huku nyuma labda sijaeleza, usilete makosa ya nyumbani kanisani. Labda kama unataka kumuona mchungaji special, yani kwa ajili ya lile kosa, ili mshirikiane kwa ajili ya kukusaidia kama jambo hilo limekuwa labda sugu au limeshindikana. Lakini kwa mfano mtoto amedokoa mboga, unaenda kusimama hata kanisani, unawaita hadi walimu, mdokozi huyu, mdokozi. Si umeshamrekebisha nyumbani. Sisi tunaposema kosa la kurekebisha kanisani, tunamaanisha kwamba ni yale makosa ambayo mtoto ameyafanya akiwa kwenye mazingira ya kanisa. Hayo akiwa kwenye mazingira ya kanisa. Sasa kuna makosa ya hadharani na kuna makosa sio ya hadharani. Kwa mfano, mtoto anaweza akafanya kosa kwa uficho, mwalimu kaligundua. Muweke pembeni, umsaidie peke yake. Kuna mavitu tumechangia yameleta uharibifu mkubwa.
Mtoto amefanya vimakosa kiuficho, unaenda kuyapeleka katikati ya watoto wengine, ni kama unafungua mwanya wa kuwafanya watoto wengine wakosee. Wa kuwafanya watoto wengine wakosee. Lakini huyu mtoto akirekebishwa peke yake, ila kama yale makosa ameyafanya hadharani, ni vizuri huyu mtoto arekebishwe ili na wengine wasije wakarudia, kwa sababu wengine watafikiri labda hiki alichofanya kimebariki, kumbe ni kosa. Na wewe kama mlezi, sasa swala la kanisani linamhusu mwalimu. Sasa unakuta shemasi anamsonga mtoto, mwalimu anamsonga mtoto, na mchungaji akisimama kuhubiri labda anamhubiri mtoto. Hapana, huo ni udhalilishaji. Na ngoja niwaeleze, hii inatoa kama angalizo. Watoto wengi wakikua, kwa sababu wameshaona kasoro tulizonazo, wanalikimbia kanisa kwa sababu tunawasema vibaya. Na hata saa nyingine wamama tumeenda kwenye chama tunawaongea watoto na tabia zao. Hiyo sio nzuri. Ongea naye, mrekebishe, na ukisha kumrekebisha basi ujue huyu mtoto amesikia na ameelewa. Sasa niende kwenye kipengele ambacho nimesema leo nitaongelea vipengele vitatu. Nimesema nyumbani, kanisani na shuleni. Na labda kwa kanisani niseme tuwape walimu uhuru pamoja na mashemasi kwa ajili ya kuwaadhibu watoto, lakini naomba walimu na mashemasi tuwe na hekima, ila wazazi sio tena mtoto amekosea akija nyumbani anakueleza. Mtoto hawezi kueleza makosa yake, ila ataeleza kiboko. Mwalimu fulani kanichapa, mwalimu fulani sio kanifanya hivi. Na ninaposema kuchapa, sisi tunaruhusiwa kuchapa maeneo ambayo ni rafiki. Tunawachapa kwenye makalio, sio namchapa macho, kichwani, sio vitu gani, matusi. Hapana, hapana, hapana. Na fimbo kama unamchapa zisiwe ni fimbo nyingi zinazomzidi uwezo, lakini wakati mwingine kaa naye mueleze neno la Mungu, mtoto anaweza akarekebika. Sasa hebu niame kwenye kipengele hicho niende kwenye kipengele cha shuleni. Shuleni, kama mtoto amekosea shuleni, aadhibiwe huko huko, lakini tusiwavamie watoto. Walimu, kuna walimu mnaniangalia katika kipindi hiki. Mimi nilikuwa mwalimu. Mtoto anakosea ofisi yote, kama ni walimu wa kiume sijui wote mnamvamia, wow. Alafu baadaye mkisha huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema, mkishafanya hivyo akianza kumchapa moja na mwingine anaingia. Hapana, mwalimu usifanye hivyo, hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Simfanye hivyo mtoto. Mtoto kama amekosea, unahitaji kumrekebisha, unahitaji kuongea naye na kumfundisha na kumwelekeza kwamba ili ulilofanya ni kosa, na kama unampa adhabu, mpe adhabu rafiki. Mwaka mmoja mimi nilikuwa nafundisha kwenye shule moja. Mimi taaluma yangu ni mwalimu. Hiyo shule bahati mbaya nilipenda sana watoto mimi tangu nikiwa mdogo. Sasa nilikuwa nawahurumia sana watoto. Mtoto akichapwa shuleni, mimi nasikia machozi yananitoka. Sasa siku moja akawepo mtoto alikuwa msumbufu sana. Yaani walimu wanasema huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto. Sasa siku moja nikamuita. Na sikujua tatizo lake lilikuwa nini. Mara ya kwanza huyu mtoto akaniambia, mwalimu, mimi huwa ni mvuta bangi. Yaani ni mara ya kwanza kusikia mtoto anakiri kuvuta bangi. Yaani nisikia kama mwili ulisisimka. Nikawaza nifanyeje? Sasa nikamwambia, wewe unavuta bangi, bangi unazipenda? Akasema, mwalimu, sipendi, lakini mimi nashtukia nimevuta bangi. Sasa nikakaa naye nikamwambia, sasa mimi nitakuombea, lakini nikushauri yale makundi ambayo umekuwa ukishirikiana nayo kuanzia leo acha. Akasema, mwalimu, nitaacha. Nikamwambia sasa, Hebu anza kusoma na fulani na fulani. Nikampangia na watu watakaokuwa anasoma nao. Na kweli yule mtoto nilimwombea, na mwisho, na wakati huo na mshauri alikuwa kidato cha tatu. Alibadilika jumla, na matokeo yake yule kijana akaingia form 4 na alifaulu vizuri, akapata division 2. Sasa tusifikiri walimu kuwavamia vamia hivi watoto. Ya hapana. Kuadhibu ni muhimu. Lakini tusiwe kama, samahani natumia mfano huu, mbweha wakiamua kukusanyika kundi. Hapana, huyu mtoto kaa naye, mshauri. Kumbuka wewe ni mwalimu, wazazi wamekuamini, taifa limekuamini kwamba wewe waweza kurekebisha vitu kadha wa kadha yamkini vilivyoshindikana, kwa sababu watoto wengine tabia zingine wanazipata kwenye kundi lika. Wengine wanavipata kwenye mitandao, wengine wanavipata kokote huko, hata kwenye jamii. Sasa nikuombe wewe mwalimu, umeaminiwa, huyu mtoto yuko mbele yako, na kwa sababu ya kukosa uwezo tumepoteza watoto wengi. Na mara nyingi ukiona watoto wengi wanaofanya hivyo, unaweza ukaangalia kwamba afanye vizuri darasani, lakini mimi ninachokueleza wewe unaliangalia darasa, yule mtoto ana kipawa kikubwa, yule mtoto ana kitu cha thamani, na wewe tunakuamini mwalimu, rekebishe mtoto. Lakini sasa usije ukafikia viwango, na tuna sentensi hizi, walimu wa siku, watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Na mimi nasema hivi, walimu wa siku hizi, walimu wa siku hizi. Kama kuna watoto wa siku hizi, kuna walimu wa siku hizi. Kama kuna watoto wa zamani na kuna walimu wa zamani. Kwa hiyo na wewe usijitoe kwenye kundi ambalo unajiweka kwenye kundi special. Na saa nyingine nasema, unajua sisi wakati tunasoma ilikuwa moja mbili. Ni kweli wewe ulikuwa unasoma na huyu sasa anasoma, msaidie. Msaidie. Kwa hiyo mimi nikuombe mwalimu, mrudi, lakini mimi niseme hivi, jipange kumsaidia mtoto. Na watoto tunawafundisha, tunawarekebisha, tunawaombea. Na mfanye huyo
Twende.
mtoto awe rafiki yako. Na kati ya kitu ambacho mtoto anakipenda kuliko vitu vyote, labda wale walimu na wazazi na walezi, haya ni mahitaji makuu matatu ya mtoto. Mtoto anapenda sana kulala, mtoto anapenda kula, mtoto anapenda kucheza. Haya ni mahitaji muhimu sana kwa mtoto. Sasa jambo lingine mtoto analolitegemea au analotaka ni urafiki. Ukimfanya mtoto kuwa rafiki yako au ukatengeneza urafiki, unaweza ukamsaidia zaidi kuliko kumfanya kuwa adui. Kama watoto wa shule ya msingi, saa nyingine unakutana nako kamebeba limzigo likubwa, unamuuliza unapeleka wapi mzigo? Sasa napeleka shuleni, ni fimbo za mwalimu. Walimu, Mungu atusaidie. Sasa ninapomalizia, Mungu sisi ametupa jukumu kama wazazi nyumbani, ametupa jukumu kama wazazi na walezi kanisani, ametupa jukumu kama walimu na walezi shuleni. Hebu naomba kila mtu atekeleze jukumu lake, lakini yamkini kuna watoto wamepotea mkononi mwako, uliwakaraisha, uliwapa maneno magumu, uliongea vitu visivyofaa. Vitu visivyofaa. Kuna mtoto mmoja alikuwaga jeuri wakati nimeanza kazi. Yule mtoto nilimwambia teremka hapa, alikuwa amekaa juu ya benchi, asema sitaki, huwezi kunibabaisha mimi. Na wakati tunaanza kazi nyakati zile, walikuwa ni watu wazima, wengine wanaacha watoto majumbani, wengine wanaacha wake. Ndio nakuja kukutana naye yuko form 1 au yuko form 4, alishaoa. Sasa yule mtoto nikamwambia, wewe mtoto, wewe mtoto, teremka. Sasa siteremki. Utanifanya nini wewe? Huna cha kujifanya.
Cha kunifanya. Nikamwambia mimi sina cha kukufanya, lakini siku moja utanikumbuka kwenye maisha yako. Akasema mimi hapa nikukumbuke wewe? Siwezi. Mungu alichofanya, watoto wangu wote walifaulu mtihani. A B A B A B A B. Na yule mtoto alipata A ya somo langu, vipindi vyote akapata F. Sasa nilishangaa, tumefungua shule, anakuja Januari ananiambia, mwalimu, nilikukoseaga darasani. Kweli mimi wazazi wangu nimewaambia nilimkorofishaga mwalimu, nimepata hii moja na F zote, wewe ndio wa kunisaidia. Kweli nisikia hatia. Yale yalikuwa ni maneno magumu. Nilimwombea yule kijana nikamshauri fanya 1 2 3, lakini baadaye Mungu alimsaidia akatoka kwenye maisha. Wewe umepewa jukumu hao watoto hao. Mungu amelenga wafanikiwe kupitia wewe, kuanzia mwalimu kanisani, mzazi mpaka mwalimu wa shuleni. Sasa kuna watoto umewaferisha, kuna watoto umewaangusha, kuna watoto umewakosea. Sasa twende kuomba na Mungu anaweza akatusaidia. Tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Mtazamaji wangu mzuri huyu ni mlezi, ni mwalimu, ni mchungaji, ni mama mchungaji, lakini ni kiongozi shuleni. Yale ambayo Mungu tumeyasikia, tunahitaji kuwarudi watoto. Tusiwaache tu wakawa ni wakupotea. Kama we Mungu unaturudi, tunahitaji kuwarudi, tunahitaji kuwaonya na kuwaelekeza njia iliyo sahihi ili wasije wakakosea kabisa. Sasa siku hii ya leo ninamleta mmoja mmoja mtazamaji wangu mikononi mwako. Yamkini kuna watoto wamepotea mikononi mwetu, wengine tumewadekeza, lakini wengine tumewaongelea maneno magumu. Naomba Mungu utusamehe, naomba Mungu uturehemu, asiwepo hata mmoja kuwa na hatia. Kila aliyenitazama siku ya leo, Mungu naomba neema yako ikawe juu yake. Naomba ukambariki, mpe neema upya sasa, ili Bwana tunapoendelea kujifunza tukawe ni watendaji wazuri na walezi wazuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo Baba tuomba na kushukuru. Amen. Amen. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na Lindi Radio, Lindi FM Radio, ninakushukuru kwa kunisikiliza siku ya leo, na nipende kukualika tena katika kipindi kijacho, lakini nikuage. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri na uwe ni mlezi mwema. Katika jina la Yesu tukutane kipindi kijacho. Amen.
EAGT. Sibuka TV.